Na kampuni ya Cape Media inayomiliki TV47 na Radio 47 imetia sahihi mkataba wa makubaliano na taasisi ya masorovea nchini ISK. Mkataba huo sasa unajukumisha idhaa zote chini ya Cape Media kuongoza katika kutoa uhamasishaji kwa umma kuhusiana na masuala nyeti ya ardhi ambayo ni pamoja na umiliki, usalama na kadhalika. Akizungumza jijini Mombasa katika kongamano la masurvea baada ya kutia saini hiyo, afisa mkuu mtendaji wa Cape Media Mwenda Njoka alitaja kuwa watu wengi katika jamii wamesalia kunyanyaswa na kulaghaiwa, chanzo kikuu kikiwa ni ukosefu wa ufahamu mwafaka. Cape Media sasa itaandaa kampeni za mitandaoni na za moja kwa moja kufikia umma.
Electricity infrastructure.
This is a time now we need also to think in terms of building a credible media platform that will be able to champion the cases that ISK stands for. So in my view, ISK being the most credible professional body in the space of land and matters built and matters land is the most credible institution to work with. And that's why we as Cape Media want to work with you to ensure that your voices are heard. The purpose of that MOU is also to ensure that from now on, once we set things in motion, we will be having collaborated land clinics, these which will be clinics where we go, we create an event in different counties where we can discuss issues of land, where people can come and who have challenges on land, whether there are land disputes that can be dealt with at that point in time. We provide an avenue and experts working together collaboratively with the ISK. Those experts will be able to solve problems that can be solved there, and the ones that can't be solved, they can advise on the way forward.